Cha kwanza sisi tumezingatia entertainment. Tumezingatia, tumejua Watanzania wanataka burudani. Watanzania sasa hivi hawataki maneno.
Mimi mwenyewe tu nyumbani nanyonaga katuni, lakini mimi sio stand up comedy. Kwa hiyo naamini Tanzania wapo wachekeshaji wengi sana.
Cha kwanza ambacho tunakuja nacho sisi kuwa tofauti na watu wengine ni kuboresha entertainment, kuboresha burudani, lakini pia kuwatengeneza hawa wachekeshaji kuwa creativity, yani kuwa na uwezo mkubwa wa kibunifu, kutengeneza utofauti mkubwa kati ya wao na wengine.
Kenya wameonekana wanachekesha sana kwa sababu wao ndo wameanza kufanya stand up comedy. Lakini kama Tanzania tungeichukulia userious sana, yani naamini sisi ni very best mzee.
Hawa kina Chato Mandota, kina Pepe, kina JK Comedian, sijui wakina nani, macomedian wakubwa, lakini watakopo wengi. Yupo ni ndugu yangu wa karibu Ekuzi Kicheko, ni mchekeshaji mzuri tu. Ni mchekeshaji mzuri tu, lakini Ekuzi amepita kwenye mikono yangu, hilo lazima nikiri. Mimi mbona nimesupport watu wengi, nimesupporti watu wengi sana, nimesupport akina Beneficial, nimewasupport watu kama akina Katarina Karatu, watu kama akina Munga. Umeona? Beneficial pamoja na umaarufu wake, lakini mimi ananiheshimu. Anajua mimi nisingefika hapa bila Blaza Oscar. Mimi nimeishi Arusha. Yule kwao ni Arusha. Mimi nimeishi Arusha, alinifuata bwana bro, naomba unisupport unisaidie. Mimi naona wewe una uwezo mkubwa.
Pengine mimi niseme tu, katika serikali hii nataka vitu kama hivi. Leo hii serikali yetu watu wakikusanyika kama hivi, ninafurahi mno. Na nafurahi kwa sababu ninaamini Tanzania ya viwanda inaenda kustawi. Na huu ni uchapaji wa kazi kweli kweli. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mnaponiita hapa na kuyazungumza haya, huwa ninafarijika sana. Na ukizingatia waandishi wa habari wa siku hizi ni vijana. Kwa hiyo kama ni vijana wanaongea lugha moja na vijana wenzao, tunataka haya mambo yaweze kusonga mbele.